Habari ya saizi bwana, leo nitazungumzia mambo mawili ambayo upaswi kumwambia mzazi wako, sio kwa ubaya na wala msije mkanielewa vibaya. Jambo la kwanza, ukiwa una malengo na mipango yako labda ya kufungua biashara yako mwezi fulani au ya kufungua kitu fulani tarehe fulani, basi usimwambie mzazi wako kabla ya hujakamilisha hilo lengo lako, kwa sababu unaweza ukawa ukamwambia mzazi, bwana, labda mimi mamangu tarehe 8 au mwezi fulani nataka nifungue biashara ya duka, nitauza hiki na hiki. Mama lazima atakuwa na furaha sana kusikia mtoto wake ukitamka maneno mazuri yenye kufanya maendeleo. Sasa mama kama mama anaweza akakaa na marafiki zake huko sasa, sio kwa ubaya, wakawa katika kupiga stori, akaanza kuzungumza, mimi kijana wangu bwana ni kijana mwenye akili sana na amenipigia simu, ana mipango ya kufanya 1 2 3. Kijana wangu ni mtu ambaye yani kiukweli Mungu amemjalia, bado mdogo lakini anajitambua. Ana akili ya maendeleo sana kijana wangu. Na au marafiki anaokuwa anaongea nao, sio kila rafiki atakuwa ni mzuri. Kuna wengine wataingia na ile roho ya chuki, mbona sisi watoto wetu hawafanyi mambo kama haya, mbona sisi watoto wetu wapo wapo hatuone anataka kufanya mipango ya aina yoyote. Au mama anaweza kana anazungumza sana ndugu tu, ni ndugu yake kabisa, shangazi, mjomba, mwanangu amenipigia simu ameniambia kuna hivi na hivi. Mama akawa anazungumza kikawaida kama anazungumza na ndugu zake au na marafiki, lakini wale watu wakawa wanachukulia ni tofauti na wanaweza wakafanya mambo ambayo yakawa tofauti kama mnavyojua jamani. Kwa hiyo ni vizuri unapokamilisha jambo lako, bwana mama, namshukuru Mungu nimefanya hiki na hiki, inakuwa ni kama surprise kwa mzazi wako, na itakuwa ni vizuri zaidi na mzazi anakuwa na enjoy na kufurahi. Jambo la pili, kwa wewe ambaye umeoa au umeolewa au ambaye uko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye unatarajia kumuoa au mwanaume ambaye unatarajia kuolewa naye, inapotokea hitilafu, mmekosana, mmegombana, basi msikimbilie moja kwa moja kuwashirikisha wazazi. Bwana, si mpenzi wangu amefanya hivi, si mke wangu amefanya hivi, amefanya hivi. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake apitie changamoto kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo unapokuwa unamshtakia mzazi wako kuhusu mkeo au mume, tayari nakuwa unamjengea mwenzako mazingira mabaya, na mzazi anaanza kufikiria, da, ina maana huyu mwanamke au huyu mwanaume anamtesa kijana wangu hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta unamchukua mkeo, mnaenda kijijini huko kwenu, unakuta ndugu hawamfurahii. Unaanza kujiuliza kwa nini ndugu mke wangu hawamfurahii, hawamchangamkii? Kumbe ni yale mambo ambayo mlikuwa mkigombana ndani madogo madogo, baada ya kuyasolve wewe na mtu wako na mpenzi wako na mume wako, moja kwa moja mnaanza kuwashirikisha wazazi na kushtaki. Mimi mke wangu sio amefanya hivi, mke wangu nikimwambia hivi na hivi. Kwa kuna ile mizozo mikubwa na kuna mizozo ya kawaida. Na sio kwa ubaya, mzikao ukijua, yani mama mzazi yoyote anapenda kijana wake asipate matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo unapokuwa unashtaki kitu fulani kwa mama yako au kwa baba yako, tayari unakuwa unamjengea mwenzio kitu ambacho kinakuwa anaanza kumtengenezea ile chuki. Kwa hiyo mtu anaanza kuwa na ile moshi na kuto kumpenda mkwe. Jamani, kwa hiyo nadhani mmenielewa, sio kwa ubaya. Jambo la tatu. Hili la tatu nitalizungumza YouTube. Twende YouTube kule, andika Manova TZ. Jamani, mtanipata kule. Asanteni sana.